Right, we're back, we're back, we're back, we're back. Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Mbona vibe sielewi?
Ya wanangu nakuaje hapo, mbona mmekuwa mmepoa sana eh? Nasikia sauti za vishori tu Mr. Right. Wanangu vipi? Nataka nisikie zile bass kubwa kabisa za kutosha za unyama au nanyi mnakuwa kama
Come on, hello. Hello. All right, so we're back, sio? Na bado tunaendelea na tunaendelea pale tulipoishia. And of course, kabla hatujafika mbali, yes, kumbuka wakati tumeanza, kama unakumbuka, tumeahidi na tumezungumza hapa wazi kwamba bwana, kuanzia episode hii hapa, hii ni episode ya Kishua.
Ndio. Tena yakishua kweli kweli.
Exactly. Ni episode ya Kishua kutokana na tupo na Jackpot City Casino.
Casino.
Ooh, makofi kwanza kwa Jackpot City.
Oh.
Nataka kusikia makofi ya kutosha. Exactly. Now tuna good news kutoka kwa Jackpot City Casino ambapo of course unaenda kuishi maisha ya kishua ambayo haujawahi kutarajia.
Hujawahi kuyaishi kwanza. Yaani hujawahi kuyaishi. Unajua kuna vitu unavitamani kwenye maisha yako ali, lakini hujawahi kuvifikia au hujawahi kufikia malengo.
Oh yeah.
Sasa tukisema sisi kwamba Mr. Right sasa hivi tumekuja na hii Jackpot City ya Casino ya Kishua, tunamaanisha kwamba wewe ambaye unatutazama sasa hivi, wewe ambaye unahitaji kuishi kwenye ule ushua, sisi tukupo hapa kukujuza sasa nini cha kufanya.
Oh yeah. Exactly. Now, nataka tu nikwambie kwa wewe ambaye haujawahi kwenda spa, kupitia Jackpot City Casino utaenda spa. Kwa wewe ambaye haujawahi kula katika restaurant yoyote ama hoteli yoyote kubwa, basi kupitia Jackpot City Casino utaenda kula. Kwa wewe ambaye haujawahi kwenda gym kutokana labda na gharama za gym or whatsoever, kupitia Jackpot City Casino utaenda ku experience hiyo na mengi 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 shopping za kufa mtu
Shopping, shopping. Wewe ambaye unajijua saizi, Aria, kuna watu wajua wana jinsi moja inafuliwa asubuhi, jioni na kwa asubuhi kauka nikuvae.
kauka nikuvae.
Lakini kupitia hii Jackpot City Casino unaweza kupa nafasi ya wewe kuweza kufanya shopping sehemu ambayo labda ulikuwa unatamani, ulikuwa unaogopa vioo kuingia, labda gharama nini.
Most definitely.
Sasa hii sasa inakupa nafasi ya kwenda kushop pale.
Of course. Na ni kupitia ni mchezo ambao unaweza kucheza online. Tumezoea kasino kwamba utatoka hapo utaingia kasino mpaka utoke nyumbani, sijui uwe na nauli, sijui upambane na foleni, mambo ya pande na kushuka, lakini for this ni simu yako tu ambapo utacheza online na pale ambapo utashinda basi utaweza kujishindia zawadi either kati ya hizi ambazo tumekutajia au pengine inaweza ikawa kubwa zaidi.
Zaidi ya hapo, kwa sababu unajua kuna napata taswira kwamba unakwenda Selena pale, unaenda kupata chakula Selena, ile lunch yao au ile brunch yao wanaitangaza pale.
Exactly.
Unajua Selena wana buffet, unaweza kutoka hapo unazunguka kama unafunga ndoa ya kindi. Sasa hii yote kupitia Jackpot City Casino.
Exactly. Exactly. Yes, so hakikisha kwamba unacheza kupitia online Jackpot City Casino ambapo mshindi au washindi wataweza kupata zawadi kede kede za kishua kama hizi. And that's the good news leo. Si ndio?
Yes.
Tupo vizuri mpaka hapo. Now on to the next one, ladies and gents. Kabla mambo hayajachanganya hapa, maana nishachanganyikiwa kwa kweli, niko hoi. DJ Baffy, you've got a surprise for us? What you got?
Anaijua huyu.
Uh-uh. Hey! Okay.
Kama mshusho yani
Shino mwana wa amani.
Sio popula kapitula basi ubishi vigapula
Sio popular, napita kabisa na kaptula, lete ubishi vikagula, mikoba na
Akitale wangi Oh, Wakitalema, Wakitalema, Wakitale.
Hey!
Everybody sema Wakitale. Nimetia nganga, eviwangata. Atutumii mpila, sina belkila. Wakitale, Wakitale, oh, Alema.
Hey!
Ebwe,
Hey!
isije pona na mchizima. Ndio maana kila siku nakupenda. Achana na washamba wenye fitina. Wazidi kunipenda. Asema Wakitale, wale pitika. Nipe mama soki mako chale, nipe maidali, kipe za mbali, wana
Hey!
Wakitale, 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 sema Wakitale. Oh,
Hey! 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 Hey!
everybody sema Bongo Dar es Salaam, Bongo. Ah, let's go. Sema 1, 2, 6, 7. Uchawi mbele wala nyumbani baba. Ah, unaletewa kasumba baba. Huku kwetu Bongo mani, pesa na nyumbani, unachukiwa kila mara. Everybody sema kudada de. Sijasikia say kudada de. Asema 1 2 1 2. Kama tuko Bongo manika, kama tuko Bongo manika, kama tuko Bongo manika, kama tuko Bongo, kama tuko Bongo, kama tuko Bongo,
Hey!
Bongo manika, kama tuko Bongo manika, kama tuko.
Come on! Let's go! Hey, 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 hey.
Ashina wana man, poshi wana man, kwai wana man, papi wana ma.
Yeah! Jamani, make some noise for Chino!
Mimi sijamzoea hivi, nimejua kuzoea na gang naiona ya Chino Wanaman. Nashangaa leo uko peke yako una dance mwenyewe, unaimba mwenyewe.
Oh yeah. Mimi pia nilitegemea kumuona na jopo la watu, eh?
Kuna ile na crew yake.
Exactly. Na naweza kusema it's the first time mimi namuona Chino akiwa peke yake.
Yes.
Yeah.
Huwaga siku zote anatembea, yani unamtafuta, yule yuko wapi?
Ana watu nyuma kama vile mkutano wa sisimizi.
Yuko wapi? Oh yeah. Eh? Hiyo sijasema. Hiyo sijasema.
Sina msema kweli kwa Chino unakuwa na watu nyuma kama mkutano wa sisimizi.
Yeah, of course. Exactly.
Eh.
Exactly.
Exactly.
Yeah.
Ah.
Kumbuka, ulikuwa unashangaa nini hapa wakati mwenzio anavunja mapani?
Nilikuwa na unajua mimi ninachopenda kwa Chino kitu ukiachana ya kizati, unaona ninachopenda kingine. Sasa ninachokipenda kwa Chino ni mtu ambaye pekee, yani kwamba achoki, uchoki kumtazama.
Oh, definitely.
Ehe, yes, lakini pia ile staili zake, yani kwamba najiulizaga Chino anatumia muda gani sana kutofautisha mahusiano, kwani muda wa kuenjoy na mpenzi wako na muda wa kufanya nka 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 nka.
He's a character. Yeah.
Unaona vizuri eh? Lakini pia muda pia wa kwenda studio, muda ambao pia utakuwa ume hang out na marafiki zako na washikaji nini.
Eh. Eh. Eh.
Yani huo muda anaupangilia kwa sababu masaa yenyewe 24, manane ya kulala, manane labda utakuwa unafanya kazi, manane mengine yanakuwaje bado hapo lile tendo nalo linataka muda mrefu, unaona vizuri.
Eh. Eh. Alafu umeshawahi kufikiria akilala analalaje?
Ana yani kama mzungu wa nne na kifudifudi kichalichali
Haruki majoka kweli? Haruki majoka.
naweza kushangaa usiku kashangaa mtu anamkaba kumbe kaota.
Chino.
Mwanangu umeua sana.
Umeua sana.
Asante sana bro, asante sana.
Lakini pia ukiachana hilo pia nilikuwa muongo mchoyo wa fadhila, miongoni mwa wasanii ambao mimi nawapenda wana discipline. Yaani ukiachana kufanikiwa kwake, unaona vizuri eh? Ana discipline kubwa sana. Yuko on time hata kwenye interview, lakini pia yuko on time hata kikuona hivi hawezi kukupita bila blow.
Oh yeah.
Hilo neno lake, blow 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 blow. Sasa je, unaweza kuhisi kama vile zile blow blow ndio unachukua nyota zetu chini unafanikiwa.
Chino, uko poa?
Yeah. Niko poa kabisa.
Uko fresh kabisa.
Yeah, I'm good.
Are you a lover boy?
What?
Are you a lover boy?
Lover boy amesha data.
Unaona mambo hayo?
La saba, la saba C.
Unaona mambo yake huyo?
Shikamoo.
Yeah, I'm not lover boy.
I'm not lover?
Boy.
Why I'm not lover boy?
Because I respecting God. You understand? And I afford a lot for God. So if I will be lover boy, I can cheating every day. I can make something wrong.
Me?
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
You understand?
Yeah.
So nampenda Mungu, najitahidi kupitia ujana wangu kujiepusha kidogo. Najua siwezi kuepuka yote kwa sababu mimi ni binadamu na naishi duniani, lakini naamini kwenye Mungu, najitahidi kupunguza kidogo kuzini.
Kuzini.
Yeah, too much.
Kwani Chino una miaka mingapi sasa hivi?
Nimezaliwa 95, niko 30 now.
Miaka 30.
Yeah.
Okay.
Ushatimiza ama bado? Ndo mwaka huu?
Tunatimiza mwaka huu baada ya mwaka huu.
Mwezi gani? Mwezi gani?
Mwezi wa kwanza mwakani, mwezi wa kwanza.
Kwa this time 25 au 30.
Wewe naye wewe. Tayari kashatimiza.
29 now.
Si mwezi wa kwanza umeshapita.
Jamani, sikazaliwa 95, atakuwa tayari kashatimiza miaka 30.
Yeah, nishatimiza now.
Ndio, na huyu ni floor ya tatu.
Yeah. Yeah.
Third floor.
Floor?
Third floor hapa hujaanza kusikia viungo kama vinagoma hivi.
Everything like new.
Everything nini yani?
Kila kitu kipya najiona ni bado yani very disturbed.
Very disturbed.
Hey!
Maliza kabisa na mayonnaise. No, too disturbed. You say very mayonnaise.
Yeah.
Now listen Chino.
Yeah.
Umeanza safari yako ya muziki. Kuna baadhi yetu ambao tumefanikiwa kuona, from the beginning of Chino vile ulivyoanza, as a dancer, and right now wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa tu kutoka hapa nchini Tanzania ambao tunajivunia, and tunaona mafanikio yako mbele ya macho yetu, sawa?
Yeah. Yeah. Thank you so much.
Lakini we won't talk about that kwa leo kwa sababu hii ni show ambayo hapa tunatengeneza mahusiano, right?
Yeah.
Na unataka nizungumze na wewe kwenye point ya mahusiano na mafanikio na kuwa na pesa. Pesa ina play part kiasi gani katika mahusiano yako?
Ukizungumzia uhalisia, ukiachana mimi, uhalisia mzima, pesa ina umuhimu mkubwa kwenye mahusiano. Aidha ikose mwanaume, mwanamke awe nayo, au ikose mwanamke, mwanaume awe nayo. Huwaga ina balance.
Unafikiri hapo bora nani awe nayo, mwanamke au mwanamume?
Wote wote, kwa sababu kuna wanawake wana hela lakini bado wanaishi katika nidhamu, au ndio wenye hofu ya Mungu wenyewe wanasema. Wako na nidhamu kujua huyu ni mwanaume wangu, japokuwa na hela lakini sijivunii kuwa na hela.
Mfano kama wewe yule mzungu wako eh?
Napambana. Calm down my brother. Unaona kwamba nina hela lakini napaswa kumheshimu mwanaume wangu na kupambana na yeye aje kuwa na kingi.
Yeah.
Hao sasa ndio wanawake wenye hofu ya Mungu sasa hapo. Na wao wanaume pia wako ambao wanamuona mwanamke wake anamhurumia, anatamani na yeye mwanamke wake aweze kuwa mwanamke mwenye thamani, mwanamke mwenye mafanikio.
Okay.
Lakini wapo ambao fikira zao ziko tofauti, hataki mwanamke wake afanikiwe. Kwa hiyo ni the same 50 kwa 50. Yeah.
Kumbuka.
The same.
The same. Tuachie hapo.
Yeah.
Ukitizama huku nyuma yako, sawa? Hawa bwana mimi leo wamenishangaza. Kila mmoja anatafuta mwanamke hapa.
Ndio.
Tushazoea kuona wadada ndio atafuta wakaka. Duniani wengi wanaume, sio?
Mwambie kabisa yani anavyoona labda usiende mbali wazima au kidogo kidogo dishi
Wengi wanawake sasa hivi.
Aljununu fununu.
limeyumba la Star Times. Unaona vizuri wapi what is.
Yeah.
Ishawahi kukukuta hii situation, let's say kama hii katika maisha yako ambapo ulikuwa unatafuta labda mahusiano au unatafuta mpenzi, yani mpaka ukawa unajiquestion labda kuna kasoro labda unayo. Ishawahi kutokea hivyo?
Ya, kiukweli mimi haijanitokea hiyo, na kwa sababu tunakuwa katika makuzi tofauti. Kuna watu wale ambao kama mimi sasa, na nasemea watu ambao wametoka maisha kama mimi chini. Sisi cha kwanza waga tuna focus na mafanikio. Tunakuwa na dream zetu kwanza za kuheshimisha familia zetu. Kwa mwanaume ana uwezo wa kujipa time kwenye kupambana, afu mapenzi akaeka kwanza pembeni. Anao uwezo, lakini wale wapo ambao wamenyoshewa njia tangu wakiwa wadogo, au sasa ndo binadamu tuko tofauti sasa, hao ndo wanakuwa na
Mimi kwa
Kwa hiyo yani
focus.
upande wangu siwezi.
hawa wafanyaje hawa?
Sasa nikiangalia ma brother ni watu ambao tayari washajitafuta, washajipata sasa hivi.
Ah bwana wewe mtu Chino, muonekano wa mtu tu na wewe mdogo wangu hapo ulipo tu unaonekana kama saizi unacho.
Kwa wako na haki ya kutafuta mchumba. Yeah.
Wewe mwangalie mtu mmoja pale ana shati la jeupe kama anasimamia kipaimara, alafu kafunga kifungo hadi cha juu.
Njoo. Njoo njoo nikukaribishe.
Kajipata nini yule? Acha habari zako bwana.
Jamani, give it up for Chino. Chino Wanaman. Sasa kaa tayari kujionea maajabu.
Sawa sawa.
Uko tayari kujionea maajabu?
Nipo kwa neema ya Mungu.
Mimi huu ndo muda ambao nilikuwa na usubiri, kwa sababu ni Su ametoa mwokozi, tumeamua kusurpriseiwa. Mimi hapa nilikuwa nishazoea kuona warembo.
Yaani bora alivyokuja Chino kidogo nimekuwa na amani.
Umekuwa na amani eh?
Kama kubebwa tubebe pewe na msanii Chino.
Tubebwe na msanii eh. Inakuwa ina nguvu kidogo eh? Kweli kabisa. Sasa ladies and gents, on to the next one, DJ Baffy. Sasa huyu anayekuja ni Mr. Right.
Jamani, jamani. Jamani, jamani, nyinyi mnataka mama Gwajima aje hapa jamani.
Kazi ipo leo.
Oh.
Sasa sijui niseme Mr. Right, sasa sijui nisemeje.
Wewe sema hivyo hivyo ndio tulivyozoea.
Oh yeah.
Okay. Tumtazame Mr. Light wa kwanza ndio anakuja.
Baffy, tumlete Mr. Right. Give it up for Mr. Right, ladies and gents. Let's go.
Hello, Mr. Right. Hello, hello, hello,
Mrs. Right.
hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Cheza naye huyo.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Haya, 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 haya. Haya. Kumekucha. Haya sasa.
Unasema?
Mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Mimi naona hata hamna haja hata kuendelea kusimama hapa.
Eh?
Hamna haja kuendelea kusimama hapa. Mimi naona kama tayari nimeshakupenda tayari.
Wewe kaka, sikiliza.
No, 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 no. Niko very, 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 very serious.
Wewe uko serious kuliko mimi mwenye kipindi changu. Sikia, hapa kuna utaratibu. Sawa eh? Najua umemuelewa, lakini kuna utaratibu. Sio umeelewa kakangu eh?
Nguvu kutoka kule hadi huko hapa.
Nguvu ya mapenzi.
Na umempa mic.
Nguvu ya mapenzi. Mapenzi yamenitoa pale mpaka nimekuja hapa.
Wewe Mpemba
Hapana, mimi ni Mchaga.
eh?
Mimi Mchaga.
Mchangalo changamka.
Mapenzi yamekutoa pale kuja hapa.
Mapenzi sia,
Sawa, haya rudi basi pale.
Pale kaka kuna utaratibu.
Hata mtengeneze, mbona analia?
Kaka Kibwengo. Kaka Kibwengo.
Hala.
mapenzi sia, oya mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo, oya mapenzi, oya mapenzi.
Ah, shika. Shika kwanza. Maana kama kuna joto ya leo ngumu haswa.
Ya leo ngumu. Ya leo ngumu.
Bibie mzima,
Abe. Mzima.
Jamani.
uko poa za kwako?
Niko poa. Nzuri.
Umependeza kiukweli.
Kiukweli kabisa nimependa
Asante.
Umependeza sana.
wanasema raha ya nguo fupi, raha ya nguo fupi, mguu nao usio na upele. Na nilichokipenda kwako confidence ambayo mguu uko vizuri, uko soft. Yaani kiukweli kabisa zile T tatu zimekamilika hapa hapa.
Ai! Ah, kumbuka taratibu sasa. Kwa leo tunafanya vice versa maanake. Leo sisi wadada tuna power humu ndani.
Hii ni maajabu.
Bora Bafi umesema.
Maajabu.
Sasa najiuliza tu kwani
Sisi tuna power humu ndani.
kwa mtazamo huu
Maana yake basi mimi nishaelewa mchezo. Kwa maana yake sisi leo ndo tunachagua, sio tunachaguliwa.
yani Alia, ngoja kwanza, yani kwa muonekano huu yani anakosa
Sasa.
Chino, una mtu nyumbani?
Na washikaji tu.
La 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 la.
Chino, tuongee kwa binadamu. Kwa tuongee kwa mdogo wangu, usitie unafiki, usizidishe chumvi, usibeue hapo ulipo, wala usipige chafya. Unavyoona mtu kama huyu kweli anaweza akasimama hapa akaja kusema atafuta mahusiano? Chino.
Inawezekana wanawake wengi sasa hivi kuliko wanaume.
Kwa jicho lako la pili, jicho la pili unalionaje?
Wewe naye wewe.
Jicho la pili, jicho lako la upande wa pili, Chino. Na alipoingia nafsi, semea nafsi yako, isemee nafsi yako.
Okay, on a scale of 10, 1 mpaka 10, unampa ngapi?
Namba zote.
Unampa 10.
Yeah.
Utaacha kumpa 10? Fanya masiara. Haya, sawa. Dr. Kumbuka. Eh?
I'm here.
Mrembo tumemuona. Miss Right yupo hapa kwa ajili ya kujipatia Mr. Right wake. Sijui tunaelewana?
Mimi nakuelewa vizuri.
Lakini kwanza, before anything, tutahitaji kuona first impression ya hawa wakaka ambao wapo hapa.
AKA kina domo zege.
Hiyo sijasema mimi. Hiyo sijasema.
Ehe, haya tuone.
So inabidi tuone first impression kwanza ya wakaka 12 ambao wamesimama katika hizi podium. Kwa wale ambao wako interested watawasha taa, ambao wako interested watazima.
Imoshe.
Sijui unaelewa? Naamini wote tumemuona vizuri kabisa Miss Right, si ndio? Au inabidi asogee mbele tena?
Juksi, umemuona? Juksi, umemuona?
Yeah.
Lwaga. Umemuona vizuri? Kisanti, umemuona? Bwana Ima. Vipi? Faisal. Faisal kumbe aliona muda. Raj Khan, bora utaji jina Raj Khan.
Jina gumu nalo.
Mpaka ule mlenda.
Inabidi kidogo uwe umeshiba. Sawa. So ladies and gents, tutahesabu kuanzia ngapi?
3, 2, 1. Maumba kazima.
Taa ziko ngapi kumbuka?
Taa ziko 4 hapa ninavyoziona, kutoka kwa Faisal 1, Innocent 2, Memba 3, lakini Lwaga 4.
Taa ziko 4.
Juksi amezima, Christian kazima, Ima amezima, Rajkani amezima, Bakari amezima, Isdori amezima, Maumba naye amezima.
Teresi, sura yako haina ushirikiano. Nini? Kitu gani ambacho hakija kuvutia?
Sijampenda. Actually sipendi wanawake warefu warefu.
Huo mrefu huyo wewe naye.
Sasa mrefu sikavaa hili na wewe mwenyewe mtu mrefu, unazo ubaguzi mapema wa kijinsia. Wewe mwenyewe mrefu hapo ulipo, mrefu kama haja ya saa 11 asubuhi. Unataka kushindana huyu vipi?
Sio vitu vyangu kabisa, situmii.
Wewe kwenye kitanda unajikunja unajiosha
Najikunja.
kama kisheti, eh? Utakushangaa.
Jux, itabidi tuvumilie. Jina lako ndio hivyo tena. Vipi, mbona umezima taa? Na wewe pia sio vitu vyako?
Ni mwanamke mzuri, lakini sio kila mwanamke mzuri anaweza kuwa na mwanaume wa aina fulani.
Yani we ni mwanaume wa aina gani na yeye ni mwanamke wa aina gani?
Mimi ndo wao wanaume wa aina fulani ambao mwanamke kama wa aina yake siwezi kuwa naye.
Wewe umeelewa?
Yaani, hebu rudia tena. Unajua labda miwani inakukosesha ushirikiano na unachozungumza.
Mimi ni mwanaume wa aina fulani.
Wewe wa aina gani? Yani blue, kijani, pink, zen, pink light.
Mimi ndio huyo mwanaume wa aina hiyo ambaye mwanamke wa namna hii siwezi kuwa naye.
Unataka rangi nyingi. Unataka nini? Unataka gani wafupi?
Wewe
Viomolo.
Wafupi, weusi kidogo,
Ase?
Faisal,
wanavutiwa nao.
alipoingia tu wewe ulikuwa ni moja kati ya wa kwanza kabisa ambaye ulimnotice, si ndio? Ukaja mpaka on stage na naona umewasha taa. Kabla hatujaenda katika profile yake ya kwanza kuisikiliza, kitu gani ambacho kilikuvutia au kimekuvutia mpaka sasa hivi? Kwa sababu Jux anasema yeye sio aina yake.
Sasa ana haki yeye mwenyewe mweusi aria. Akatafute mwanamke mweusi. Sina kuwa wawili chafu, mtoto anapatikana.
Nishakuelewa hapo.
Actually nikimwangalia kwa uzuri aliokuwa nao mpaka nashindwa kumsifia.
Eh?
Kwa uzuri aliokuwa nao anakuwa nashindwa kumsifia.
Mimi kwa kumsifia.
Uzuri alikuwa nao unashindwa kumsifia.
Mimi nimemwambia msifie.
Nashindwa hata kuongea, yani nakuwa kama nimeblow hivi.
Tusipoteze muda, kumbuka, eh? Si ndio? Taa ziko 4 ambazo zimewashwa, the rest wameamua kuzima, and of course kila mmoja ana maamuzi yake, si ndio, eh?
Yeah.
Wala hakuna mtu ambaye anashikiwa.
Labda huenda profile ya Miss Right itaweza kuwafanyisha wengine wakawasha Taa.
Ushaelewa sasa. So right now Miss Right, tutahitaji profile yako ya kwanza ambayo tunahitaji kukutambua zaidi, jina lako, umri wako, unajishughulisha na nini, umetokea wapi na vitu kama hivyo. Let's go.
Okay, my name is Pili Salum. Nina miaka 21, naishi Mikocheni, niko chuo na pia nafanya biashara saluni.
Ndio. Uko chuo mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Unasomea nini?
Unasomea nini?
Sheria.
Ah. Wow. Hata mimi pia nakuaga emotional wanawake ambao wanasomea sheria.
Ah. Kwa nini?
Sinapenda tu nikuwa na mahusiano na mwanamke ambaye anasomea sheria. Hata nisaidia mimi sina matukio mengi, kwa hata nisaidia.
Akufunge vizuri. Apate kukufunga vizuri. Unaishi Mikocheni?
Yeah.
Mikocheni kubwa, kuna sehemu pia Mikocheni maji yanajaa. Anaweza akasema Mikocheni sehemu gani?
Mikocheni B.
Ah.
Na unaishi mwenyewe?
Yeah.
Okay, nyumbani ni wapi?
Chamanzi.
Chamanzi.
Ya Mbagala. Ndio kwa wazazi.
Yeah.
Yaani ndio ulipozaliwa au tu wazazi wanakaa huko?
Ni wazazi wanakaa huko.
Ndio ni ulipozaliwa huko huko.
Hapana.
Ah. Au swali lako umemuuliza alivyoelewa mimi vibaya.
Kabila.
Wewe umezaliwa wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Yeah.
Okay, then wazazi wakahamia Dar.
Yeah.
Ndo mkahamia Mbagala.
Yeah.
Okay, sawa. Unajitegemea?
Yes.
Aha. Sawa. Kabila gani? Shinyanga ni Sukuma?
Msukuma.
Hey, Mayo, Morebora. Mwangaruka Mayo.
Ne. Wewe ni mtoto wa ngapi nyumbani kwenu?
Wa mwisho.
Wa mwisho.
Kitinda mimba.
Kati ya watoto wangapi?
Watano.
Watano. Wewe wa kike wangapi?
Wawili.
Wawili. Wewe ndo wa mwisho.
Ndio.
Una wakaka watatu. Okay. Kuna lolote?
Mimi mpaka saizi hata sielewi kama niko hapa au kiwiliwili changu ndio kiko hapa.
Chino? Kuna lolote?
Kama la vipi madam?
Eh?
Kama la vipi?
Lolote ambalo unahitaji labda kujua?
Unataka kujua kupitia Miss Right kama una chochote.
Mimi
Ah. Ulisema unajishughulisha na nini samani?
Biashara ya saluni.
Saluni.
Nilifungua saluni.
Unayo saluni yako unaendesha?
Ndio.
Ambayo ipo wapi?
Iko Mwenge.
Ipo Mwenge.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo unasoma huku una biashara ya saluni.
Ndio.
Unasuka mwenyewe?
Na kuna watu ambao nimewaweka na kuna muda nikiwa na free time naenda kusaidia.
Unaenda kusaidia.
Ndio.
Na hizo nywele umesuka hapo saluni kwako?
Ndio.
Oh, kama hizo bei gani?
30,000.
Na rasta kwangu au kila kitu?
Kila kitu.
Ah.
Kwa mwezi unakuwaga unafunga hesabu kama ya kiasi gani?
Inategemea hata 500,000.
Faida. Okay. Nice. Anyway, sawa. Nafikiri profile ya kwanza ya Miss Right imekamilika, kumbuka.
Ndio.
Sasa twende tukatizame reaction kutoka kwa mamista ambao wamekaa.
AK madomo zege.
All right.
Reaction ambayo itatoka hapa kwa madomo zege itatupa sisi majibu kamili.
Okay, so hii ni ngapi?
3, 2, 1.
2, 1. Iko vile vile? Kuna mtu katoka hapa.
Safi.
Umekaa kimya muda wote, nilitegemea baada ya kusikia profile ya kwanza ungewasha taa.
Nimeshindwa kuwasha taa kwa sababu sio mwanamke ambaye ninayemhitaji mimi.
Sio mwanamke ambaye ana kasoro gani?
Ni mwanamke mzuri, lakini mimi ni baba wa watoto wawili. Mke wangu alipata matatizo akafariki. So nilikuwa nahitaji mke wa kuweza kulea familia, lakini sio mke wa starehe.
Kakwambia hawezi.
Alalala. Huyu kasema wa starehe.
Kakasema hawezi.
Au starehe wake ni wapi?
Nitatoa sababu kwa nini hawezi huyu akalea familia.
Okay.
Unajua kwa sasa huyu ndio ni msichana, kwa hiyo bado yuko moto, hajamaliza mizunguko yake ya kimaisha, ya kimapenzi zaidi.
Mbona unamzungumzia?
Najiuliza kwani wako single.
Kwa hiyo kimsingi mimi kama mimi sio mtu ambaye ninamhitaji kwa ajili ya kulea familia yangu.
Wewe kwa nini uko single?
Ana muda huu wa kulea familia ninavyomwangalia. Kwa mimi kama mimi.
Ah, wewe unajizungumzia macho afu maumbo. Ngoja nikwambie kitu. Kama ulikuwa unataka mwanamke wa kulea watoto wako, ungepeleka ustawi.
Au ungepeleka kwenye vituo, au ungepeleka boarding, kuna matron kule unalipa hela, mtoto wako anafanya nini? Analelewa apate elimu.
Dokta, kumbuka mimi nina umri wa miaka 36.
Napeka.
Nilishaanza mapenzi kabla yake, najua. Na ndio maana na experience kubwa kuhusiana na masuala ya mapenzi.
Mnaweza mkatofautiana kwenye watu. Yule akaona watu wengi, wewe ukaona watu wachache japokuwa umemzidi umri.
Hapana, hapana. Mimi najua.
Ah, basi jamani.
Mimi nimeshapita
Haya
Mimi
huko najua.
maua.
nilikwambia kabisa leo wanaume hao walikuja humu
Anaongea kwa hisia. Mwache anaongea kwa hisia sana kaka.
ana hisia gani bwana wewe?
Alright, so sasa nafikiri tungeenda straight katika profile yake ya pili, si ndio?
Ndio.
Tupate kufahamu katika upande wa pili wa maisha yako, kwenye upande wa mahusiano, kitu ambacho kinatukutanisha leo sisi hapa. And I believe ndo sababu ya wewe kuwepo hapa leo, si ndio? Kuna historia, kuna background. Why are you single?
Yes, I'm single kwa sababu I used to date someone. Sasa nilivyokuwa kwenye mahusiano naye alimpa mtu mimba. Nikaja kuligundua hilo, afu alinificha. Baadaye akasema huyu mwanamke nilompa mimba siwezi nikamwacha, itabidi nimuoe kwa sababu wazazi wake walisema hivyo. Kwa hiyo tukaja tukaachana. Almost sasa hivi ni mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja, umekuwa single kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Na unafanya unasoma masomo ya sheria na
Oh.
Ndio.
uko mwaka mmoja, mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Yes.
Yaani uko mwaka mmoja single. Sawa eh?
Ndio.
Hauna mahusiano. Na huu unasoma masomo ya sheria mwaka huu wa pili.
Ndio.
Unawezaje ku maintain?
Mahusiano yako marefu ni ya muda gani?
Mwaka.
Mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwaga miezi 6, 7, mwaka chali. 6, 7, chali.
Hapana, unajua wanaume wana tabia ya kubadilika. Ndio. Japo sio wote, ila wana tabia hiyo.
Okay. So nataka nielewe ni kitu gani ambacho kimekupush, unaelewa eh? Au kimekulazimu wewe kama binti wa kike kuja leo katika stage ya Mr. Right kutafuta Mr. Right wako?
Kilichonifanya nije leo hapa ni kwa sababu nimekaa muda mrefu without being with anyone. That's why nikasema nije nitafute hata na mimi mpenzi.
Okay, mwaka mmoja huo.
Ndio.
Na wewe ushakuwa na kwenye mahusiano na watu wangapi labda?
Watatu.
Una miaka mingapi? Rudia tena.
21.
Na mahusiano watu watatu.
Watatu.
Chino, wewe ushawahi kukaa muda gani? Yaani bila kuwa na mahusiano?
Bila kuwa na mpenzi.
Miaka 3.
Wewe nakupiga.
Wiki sina amani na wewe, wiki tu.
Nakupiga.
Mtoto wa Ifakara viwanja 60, acha roho mambo ya uongo.
Kupiga.
Hey.
Tunakupiga sasa hivi.
Awe tena Chino ongope hawa.
Tukimpiga vizuri atasema. Au mnasemaje? Eti.
Amini msiamini, miaka 3. Mwanaume anaweza kukaa miaka
Asubutu, mimi siwezi.
Mama, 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 mama.
Kwenye kundi hilo nitoe. Siku tatu labda tu ni ugonjwa wenyewe nimelazwa.
Ah, lakini ulikuwa una vipengele.
We?
Hapo sasa ndo mkuuliza.
Ah, ndo ninakuuliza sasa.
Kuna mahusiano na kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea ambavyo sio mahusiano.
Chovya chovya. Chovya chovya inaitwa.
Ah, ndo hivyo vipo. Lakini uhusiano kama uhusiano miaka 3.
Yeah. Yeah. Miaka 3, yeah.
Na kipindi kirefu ambao umewahi kuwa kwenye mahusiano ni kipindi gani? Muda gani?
Kama miaka 3 mara 2.
Oh, mara mbili miaka 3. Kwa hiyo ni mtu wa long relationship, yeah?
Yeah. Yeah. Kipata 1 tulia.
Mahusiano yake yanakuwa ya muda mrefu kama zile CD za Kifilipino, za Kikorea, unajua zile movie.
Kuchi kuchi.
Muda mrefu. Na Chino mimi kwenye hilo mimi hali sinaga imani naye. Mungu anisamehe.
Au sio?
Sinaga imani na Chino kwenye hayo yote.
Okay, sawa. Jamani, wakaka, kuna yoyote ambaye ana swali katika upande wa mahusiano kwa Miss Right kabla hatujamalizana na hili swala?
Isdoli, wewe si Mturuki? Vipi Mturuki gani umepoza?
Yaani huyu simuwezi kabisa.
Eh?
Sio Mturuki gani jamani? Sikasema Mturuki.
Yaani wanifai kabisa yani kwa kweli yani.
Hey, hey.
Mpaka napata kichefuchefu.
Chechefu cha nini?
Kwa huyu.
Chef chef cha nini we naye?
Mwezi mimi.
Umwezi kwa upande upi?
Hata
We naye wewe is doll sijui.
kama tanga.
Kichefuchefu unakipata cha nini?
Yaani hanivutii.
Hakuvutii ndo upate kichefuchefu, si ukae kimya.
Hakuvutii?
Kwa chochote hanivutii.
Sasa
Wewe unavutia kwa kipi labda? Wewe.
Mimi na sijui wao watakao kuingia.
Kwa sababu nimekuuliza hizo nywele zako ukasema sio za kwako, umezilambisha dawa. Sasa unavutia kwa kipi?
Ndio maana nakwambia kila mtu na anachokiona.
Watu wengine naye mnataka kutaga tu makosa, tumkosee Mungu tulaaniwe.
Huyu kapagawa na kazi anayo.
We naye wewe ndo maana upo single wewe.
Muonea huruma huyu.
We ndo maana upo single wewe.
Unamwonea huruma nani?
Shetani.
Eti nasikia kichefuchefu. Unasikia kichefuchefu au unamjua?
Kazi anayo.
Unamjua?
Nani?
Huyo mrembo.
Simjui.
Sasa unasikia kichefuchefu yani?
Badala ya kumuona tu hivi kanichefua kweli kweli.
Ndo kakupa kichefuchefu. Wewe.
Kazi anayo ndugu yangu.
Utaganda hapo.
Na neno nataka nimtolee huyu.
Utaganda, natamani nikuitie watu wenye kuzijua hizo podium. Utaganda. Ha.
Kazi anayo.
Hawajui.
Mimi najua na mdomo ile unayaonaga. Unapiga mimi na mdomo, mimi na nyodo, umeyaona wenye nyodo?
Tumwambie au?
Ndio maana nilikwambia huyu kwa muda huu hawa wamezoea wanawake zao kwa kuta rodi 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 rodi.
Kwa nini eti anamtia kichefuchefu? Mbona mtu ukae kimya? Uongo? Kaa kimya. Kama mtu hajakuvutia. Ala. Dada mrembo amenyoka kama hivyo. Lakini wengine wakiona sehemu hawapawezi.
Ndio anatafutaga visa kisokolo kwinyo.
Kabisa.
Naweza nikaongea neno moja?
Luksa.
Mi mwenyewe he's not my type.
Ndio.
Mambo hayo.
Sijakupenda. Yaani sijakupenda ni ex, no. No.
Umeamini sasa? Umeamini sasa kumbuka. Kumbuka.
Dokta kumbuka.
Umeamini nilichokwambia? Umeamini nilichokwambia?
Nichokwambia nini?
Umemsikia alichosema?
Wewe ulivyosema sasa anauma eh?
Yeye alipokuwa anasema unanitia kichefuchefu, uko unaona raha.
Mtenda akitendewa.
Sasa hivi imekugeukia.
Mtenda ukitendewa.
Hiyo ndo sababu ya mimi kusema nasikia kichefuchefu.
Yeye mwenyewe pia amesema hakupendi na sio type yake.
Alikuwa kakaa kimya.
Ndio maana nakwambia.
Ndugu yangu Mturuki, wewe tulia usubiri Waturuki wenzio labda watakuja.
Niongeze.
Dokta kumbuka.
Miss Right.
Yes.
Ulishawahi kuchumbiwa?
Hapana.
Haujawahi?
Ndio.
Okay, na mtoto umesema hauna.
Sina.
Okay, sawa. Sasa bwana, mimi nafikiri tuko vizuri katika profile ya pili.
Yaani mimi kwa urembo wake sitaki kujua kama kodi anapata wapi, kwa sababu akasema ana biashara yake ya saluni ambayo anafanya kwa mwezi anapata zaidi ya 500,000.
Au kuna lolote?
Sawa eh? Ehe, japokuwa 500,000 kwa nataka nichangulie anawezaje kusurvive kupitia hiyo 500,000, kwa sababu kwa ni binti, unajua na binti kasimama kweli kweli. Tunajua kwamba hali ya nyinyi viatu yenu tu peke yake inaweza kufika zaidi hata 250,000, 300,000. Sasa hiyo 500,000 anawezaje kumaintain ndani ya mwezi mzima? Unaona vizuri ukiangalia kwamba hapo hawezi kukaa na nywele moja ndani ya mwezi mzima, mimi nakataa. Unaona vizuri eh? Anataka kupata perfume za bei, nguo kama unavyomuona, anataka going out. So hiyo 500,000 anawezaje kuichangua au kuichambua?
Anyways, sawa. So nafikiri hiyo tutajua huko mbele kwa mbele, sio?
Ndio.
Baada ya profile yako ya pili, sasa nataka tuende tukatizame reaction. Sio? Kumbuka eh? Tukatizame reaction za hawa ambao wamewasha taa na ambao hawajawasha taa. Pengine chochote kinaweza kikatokea.
Wanaweza kuongezeka au ama wakapungua kabisa eh?
Au wakapungua. Vyote ni sawa, au unasemaje?
Ndio.
Kikubwa Miss Right aondoke na Mr. Right. Uongo.
Tutataka tuondokane wasitiliane.
Hizi ngapi?
3, 2, 1.
2, 1.
Awe Bakari.
Innocent. Innocent Bakari gani?
Bakari kawasha.
Kwani huyo hakuwa amezima? Si alikuwa amewasha muda mrefu?
Ino kazima.
Innocent ndo kazima. Hawa huku basi hawache hawa. Ino, vipi?
Ni mwongo mwanamke.
Ni mwongo kwenye upande gani?
Aya, ukweli wake tupe wewe. Uongo kwenye sekta ipi?
Hawezi kuwa single ndani ya mwaka.
Kwa sababu gani?
Nikimuona tu najua hawezi.
Macho yako yanaongea kuliko hisia za mtu.
Yaani mimi namuona hata kabla sijamuona nilishamuona.
Una macho ya rohoni. Wewe ni apostle.
Ngoja. Kabla hajasema kuhusiana na kuwa single ulikuwa umewasha. Ulikuwa hujaona?
Yaani nasema hivi, hawezi kuwa single ndani ya mwaka mzima.
Nikishamwangalia pale, yani naona kabisa hawezi kutoboa mwaka.
Akawa single. Ila wewe unaweza.
Yeah, hawezi. Mimi naweza.
Mambo hayo.
Hebu futa miwani.
Sorry, naomba nimjibu.
Yeah. Yes.
Wewe unasema mimi ni mwongo. Umeishi na mimi, unanifahamu vizuri mpaka unasema ni mwongo.
Sijaishi na wewe ila nina uhakika hauwezi kukaa ndani ya mwaka mzima ukawa single.
Utakuwaje na uhakika kama huna ushahidi? Unatakiwa una ushahidi.
Mambo ya leo yameanza mwanasheria.
Mwanasheria.
Kuwa na fact.
Hapana.
Bro, kuwa na fact. You're not my type. Be quiet.
Ala!
Hawezi kuwa single.
Kaongea kizungu.
Umeambiwa nyamaza Kiingereza, Kiswahili nyamaza.
Sawa. Lakini najua hawezi kuwa single.
Sawa.
Aya, sawa Innocent, tumekuelewa. All right, so tunaye Faisal pamoja na Bakari.
Ana Bakari.
Sasa kazi kweli kweli. Faisal na Bakari, njooni hapa mbele.
Join hapo.
Chino. Haya, kazi hiyo. Una lolote?
Bakari kumbe mnene. Mungu sana.
Sawa. So, Miss Right, hawa ndio ambao wamekuashia taa mpaka mwisho.
Yes. Ndio.
Sawa. Faisal kuanzia umeingia alichanganyikiwa, kapagawa kabisa.
Sana mtoto wa watu.
Nikajua katika profile hapo katikati pengine angebadilisha mawazo, lakini haijawa hivyo. Hivyo hivyo pia kwa upande wa Bakari. Sasa basi, kwanza in your mind, katika hawa wote ambao wamesimama hapa 12,
Aswa?
Kuna yoyote ambaye labda ameclick kwenye kichwa chako, ambaye labda umevutiwa naye ulivyoingia tu?
Hakuna.
Yaani wote 12 hao.
Hamna.
Hebu sogea angalie tena.
Hamna.
Hamna.
Njoo, njoo, njoo Miss Right, njoo.
Ndio jamani.
Njoo. Njoo, njoo hapa. Njoo. Tunaweza tukawa tunauliza maswali labda wewe huoni.
Kuna theresi huku.
Geuka. Wote, huyu anacheka huyo. Wote. Hakuna.
Hamna.
Kule. Tizama vizuri.
Jux. Mwangalie Jux pia na albamu.
Hamna.
Hamna ambaye amekuvutia.
Hamna. Hakuna.
Sawa. Kuna hawa wawili, Bakari pamoja na Faisal. Sawa, au wamewasha taa mwanzo mwisho.
Ndio.
Inawezekana sio type yako, lakini kwa sababu tu wakukupenda ukaamua kuwahurumia
Wameonyesha moyo wa upendo wa kukupenda.
Ndio.
mmoja wao.
Ukamstili. Kwa kuangalia labda maana mtoto bwana kwanza alikuja tu akajifanya yeye mtu wa mavoko, unaona vizuri?
Ndio.
Akatoa voko mapema tu.
Huyo kataka mpaka kulia huyo.
Na iko emotion sana Aria. Ukimwangalia tu huyu Aria unamuona kwamba huyu jinsi gani yuko romantic. Yaani mwanaume ambaye yuko tayari kutoa machozi. Ogopa sana chozi la mwanaume.
Sharukani.
Na wanaume wachache wengine macho yamekuwa makavu kasha ile uongo mahakamani. Ni ngumu sana mwanaume kulia. Lakini ukimwona mwanaume Ali analia, ujue ana sababu kubwa.
Hey.
Yani kwanza ni mwepesi kuomba samahani, mwepesi kusema nakupenda, ana huruma ehe.
Ana huruma.
Stili ndugu yangu.
Faisal.
Kati ya Bakari pamoja na Faisal.
Faisal.
Ndio unaweza kama umemstili.
Ndio.
Bakari ulikuwa unataka kusema nini?
Sijui nianze kulia, sijui niseme nini mama.
Sasa sauti sikiki utalia.
Sijui nianze kulia. Usione nimekaa kimya mama. Sina cha kusema, ila tu wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana.
Asante.
Na pia yani nakaa nafikiria, sijajua ni siku gani umezaliwa Mungu wangu. Eti umezaliwa labda siku gani, labda
January.
sawa jana, lakini ni siku gani? Maana kila nikikaa nikifikiria, nikisema Jumatatu hapana, nikisema Jumanne hapana. Hivi Sagodi kakumba siku gani mama yangu? Hebu niambie kweli.
Jumapili.
Jumapili
Ndio.
ni sahihi, kwa sababu sio siri Dr. Kumbuka, mali kama hii hapa Kuipata, yani mali kama hii hapa ikuipata, naweza nikasema huyu mwanamke mzuri sana sana tena sana, kwa sababu profile yako nimekaa kimya pale kukutazama, nimeona unanifaa sana, ndio maana siku zima ulivyoniambia tu kwamba unapambana, unajua ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kupambana, umeelewa?
We Bakari we.
Ndio.
Kwa hiyo the way ulivyopambana mpaka umesoma hivyo, unasoma, umefungua saluni yako, unapambana kama hivyo, still mzuri. Unajua kuna wanawake wengi sana barabarani wanajiuza, lakini hawana think ya kutafuta maisha.
Ndio.
Kwa hiyo the way nilivyoona profile yako, you deserve kuwa mke, sio demu.
Thank you.
Mimi kwetu Tanga tumefunzwa kupenda. Usinifanye nikaanza kulia hapa kwa ajili yako mamangu.
Aya Bakari, inatosha. Sasa kabla hatujaendelea, Dr.
Kazi.
Kumbuka, mimi naomba nimshirikishe Chino kwenye hili. Akiwa kama mwanaume mwenzao, si ndio?
Ndio.
Kati ya hawa wawili ambao wamefika fainali. Chino,
Yeye anampiga kura yake nani?
una nini cha kuwashauri kwanza Faisal pamoja na Bakari?
Unajua kilichonifurahisha cha kwanza, hawa jamaa Faisali na Bakari ni kweli kabisa ni design ya wanawake wanaopenda kama hawa, kwa sababu hawa uni masela, unajua soma blazameni, unanielewa, ni wao watu wa harakati. Kwa hiyo msela huyo
Huyu naye Blazamen, Msela. Mbona anaonekana kama dereva wa gari za mkoani huyu?
kavaa tu nguo, ila msela the way anavyoongea anavyo approach ni msela. Yes. Kwa hiyo masela mara nyingi hizi ndio mali zao. Wanavutiwaga na mali za design hii. Yeah.
Sasa wewe unawashauri nini?
Sina cha kuwashauri, wapambanie tu hao.
Kwa sababu hapo kila mtu anavutia kwake. Hapo Bakari katema we.
Waishimo. Labda tujue maisha yao, labda kidogo naweza kumvutia au?
Maisha yao.
Pengine.
Tutamaliza leo. Miss Right, naomba nikupe nafasi sasa.
Yes.
Step back. Rudi nyuma. Simama hapo hapo. Rudi nyuma. Simama hapa. Bakari, simama elekea kule.
Hapa usiende mbali sana hapa.
Sasa Miss Right, hapa tunafanya zoezi moja once and for all. Kwa yule ambaye moyo wako umemchagua kati ya hawa wawili. Bakari ameshazungumza kwa upande wake. Faisal kuanzia mwanzo alishaonesha hisia zake, si ndio?
Alafu kama unampigia debe.
Sisi nasema ndo uhalisia.
Okay.
Sasa kati ya hawa wawili, yule ambaye nafsi yako imemkubali, nitataka uende, utamshika mkono, utampa hug, alafu safari
Nataka nitoe na zawadi kama atamchagua mtu.
na zawadi. Haya sawa.
Nataka nitoe na zawadi.
Haya, haya.
Kwa sababu mwanasheria kasema hakuna hata mtu mmoja aliyomuelewa, lakini katika kulialia watu anaenda kuchagua mtu mmoja ambaye naamini atamuonea huruma.
Atamwonea huruma.
Kwa hiyo karibu sasa.
Sawa.
Makofi kwa Mr. and Mrs. Right. We.
Jamani, naenda kutoa zawadi.
Kwa hiyo kaka nani
Nataka nitoe zawadi. Jamani.
pole sana Bakari, eh?
Bakari hai.
Ndo maisha.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono bila.
Na zawadi?
Zawadi? Zawadi ya kishua.
Ala. Wanaenda kwenye maisha hali ya kishua.
We.
Kwa lazima na sisi tuonyeshe kwamba kupitia hapa Mr. Right. Sawa, season 6 Faisali ameondoka na mwanasheria.
Yes. Yes.
Na sisi tunasema all the best. Lakini hatuachi hivi hivi.
Jackpot City Casino.
Sasa hapa bwana, hii zawadi itaenda kuwafanya hawa waishi maisha ya kishua kweli kweli.
Oh.
Kwa sababu humu ndani, lakini pia mtapata bahati. Si unatamani kwenda hoteli gani ambayo hujakufika? Hoteli gani unatamani uje kula? Ushazoea labda kwa Mama Bakari, Mama Juma, Mama Yusufu.
Actually maybe ningependeza sana kama ningekuwa Serena.
Ase, makofi mengi sana huyu. Makofi, makofi. Umeelewa?
Oh yeah.
Anasema hajawahi kufika Serena.
Serena.
Ehe, kwa mimi nampa nafasi ya kwenda branch pale.
Ah, hii kazi ndogo. Eh.
Hii zawadi ondoka nayo sawa kupitia Jackpot City Casino, lakini pia anapata nafasi ya kwenda branch pale Serena, sawa?
Aha. Okay.
Hebu ladies first, ladies first. Nchi inatawaliwa na mwanamke.
Ladies first ndo huyu hapa.
Yaani uwakabidhi wewe.
Oh, okay. Nice. So, Mr. and Mrs. Right tayari wapo vizuri kwa ajili ya kwenda kuanza kuishi maisha yao mapya ya kishua, si ndio? Katika mahusiano. Unajisikiaje?
Na furaha.
Una furaha?
Yeah.
Faisal, usilie.
Mwanaume naye aliagi sana naye. Tunaenda kwenye misiba tu. Na msiba wenyewe unaangalia kama umekugusa.
Yaani furaha yangu nashindwa kuongea.
Kwa kweli.
Unajua una bahati eh?
Niko blessed nitokea niko tumboni kwa mama.
Acha bwana wewe. Ulijikuwa unajijua?
Ila wewe naye huyu anajiamini sana huyu.
Alikuwa anajijua huko tumboni kwa mamake.
Hapo sasa. Anyways, ladies and gentlemen, give it up for Mr. and Mrs. Right.
Makofi ya kutosha. Eh?
Wapite hapa kwa ajili ya picha katika booth.
Twende pale.
Twende. Mr. Right.
Dada kusaidie. Eh? Chino. Aha.
Ah.
Aha.
Ah.
Aha.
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 Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe
Chino. Eh.
Hapo.
siwezi.
Watu wafundishe.
Hapo
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Bafi.
Ah ah.
Jamani.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Bafi.
Una muda na una muda na una muda na una muda na una muda.
Ah ah.
Naomba muangalie huku mpate picha nzuri. Muangalieni huku. Dada usije kamwacha na Angel First.
Okay.
Hello, this is right.
Eh?
Kila kitu naona uko right, right.
Anaweza kamwacha na Angel First.
Na kijiplastiki.
Alafu changamka, shika kiuno. Wewe una masomo, una makungwi.
You be number one, yeah.
Where?
Na hutakiwi ucheke hivi kama zombie. Toka ucheke hivi.
All right, thank you very much, Mr. and Mrs. Right. Karibuni sana na hongereni sana.
In my life, you're my sunshine,
We wish you all the best.
my right. In my life, you're my sunshine.
Where?
In my life, you're my best. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu wewe, sababu wewe.
Jamani. Chino. Kifua kilikuwa kimenibana, kifua kimenijaa. Awe ndani. Yule dada kweli mzima.
Kwanza hajui kutembelea viatu vile. Mbona kama vizito?
Si nilikuwa nilimuuliza dada, are you comfortable kusimamia hizo nini eli nini Iris?
Eh? Haja kuelewa.
Si msomi mwanasheria. Lakini tuongee ukweli.
Ana sheria.
Kweli mwanasheria unasoma chuo, kuna watoto wa kishua wangapi?
We Chino. Subiri kwanza. Ndio hicho kitu nataka niulize.
Chuo.
Wewe ulimuona kama yule kijana angemngoa huyu dada? Ongea ukweli.
Kiukweli wa Mungu kabisa, nilijua lazima atamchagua yule kwa sababu Wasukuma wanapenda wanaume weupe.
Ah, hadi wanawake.
Msukuma mwanamke anapenda mwanaume mweupe, Msukuma mwanaume anapenda mwanamke mweupe. Ndio maana kwao mwanamke mweupe ni hela nyingi kuliko mweusi.
Mweusi.
Yeah.
Kwa hiyo kimfano ukimwangalia huyu akienda Usukumani shilingi ngapi unaweza tukamuuza?
Tafute sukuma.
Hela nyingi sana.
Nyingi eh?
Yeah.
Dada, fursa hizo.
Tafuta msukuma. Kila siku nakwambia kakaangu ala.
Nikuletee msukuma. Haya.
Hello.
Mr. Right.
Lakini yote kwa yote ameopoa.
Mimi na kitu kimenikaa hapo umenizuia.
Nini?
Dada bado ananichanganya. Kwa watoto wakishua chuoni kuja na magari, kuja na nini. Huyu mwanaume mwenyewe kanyoa pembeni.
Ushaambiwa pale wanapenda wanaume weupe.
Na masela ndio wenye mapenzi ya kweli.
Sasa
Kwa sisi wengine wenye vitambi
Wauni wenyewe. Anye vitu vingi. Wauni ndio wenyewe kankala.
unaona mambo haya.
Yeah.
Wanaitwa nini?
Kankala.
Usije ukasema skanka tu.
Sio
Ila kumbuka. Kumbuka. Ila yule kaka ana saundi.
Nani?
Yule Bakari kaongea.
Bakari. Unene. Ndugu Yake Bafi, ndugu yake na ndugu yangu mmoja anaitwa Dula Bonge.
Hello.
Mr.
All right, yeah. So tumemalizana na Miss Right number 1. Before hatuja step in kwa number 2, let's go for a short break. We'll be back for so much more. Nikukumbushe tu kwamba unatizama Mr. Right Season 6 Episode 8 kupitia channel number 161 kwa antenna na namba 401 kupitia Dish, na ni kupitia kingamuzi cha StarTimes pekee. Stick around, we'll be back for more.